Karibu tena tunapoendelea na semina zetu kuhusu wafanyakazi katika kanisa la Mungu, na hapa sasa tunazungumzia idara ya wahazini wa kanisa ama matreja ama wale watunza fedha za kanisa. Wakati mtu amekuwa mhazini wa kanisa ama mtunza fedha ama treja wa kanisa, ni bora asiweze kosa pia Biblia, kitabu cha roho ya unabii, kanuni za kanisa, bajeti la kanisa. Asiweze kosa pia, ni yeye anachunga hata sheke ya kanisa. Kama kanisa linakuwa na account kwenye bank, ni yeye anachunga sheke, ni yeye ambaye anachunga mashine calculatrice ya kanisa. Bahasha zote za kanisa zinakuwa mikononi mwake, orodha yote ya watenda kazi na namba zao za simu zinakuwa mikononi mwake, na ni yeye pia anakuwa na sanduku ama mambo mengine inayoweka mambo inayohusu mambo ya pesa. Inaweza kuwa barua, inaweza kuwa madecharge ama mambo mengine, ni yeye anakuwa anavitunza. Kwa hivi kazi yake na wajibu wake ambao kanisa inangojea kwake. Kazi ya kwanza ni kufundisha washiriki kuwa waaminifu katika mapato yao. Ni yeye anaendelea kuwafundisha washiriki kuwa waaminifu akisaidiana na wazee na wachungaji na yule anayehusika na uwakili. Ni yeye ambaye anapokea na kutunza fedha zote ambazo kanisa inazo. Jukumu lingine ni kwamba anapeleka kwenye benki la juma fedha ambazo kanisa imeweza kuwa nazo. Ni yeye ambaye anafunga taarifa ya fedha kila mwezi na kuituma kwenye ngazi za juu. Ni yeye ambaye anatoa taarifa ya fedha kwa baraza ya kanisa kila mwezi, na hiyo hiyo taarifa anatoa pia taarifa ya fedha kwa washiriki wote wa kanisa kila robo, na hii akifanya atakuwa amefanya kazi vizuri. Ni yeye ambaye anafanya malipo ya mambo mbalimbali. Kama kanisa lilichukua kitu kwa mtu fulani, ni yeye ambaye anafanya malipo. Yeye pia ni mjumbe wa baraza la kanisa. Baraza la kanisa likakaa, huyo mhazini asikose katika baraza. Anahakikisha kuwa kanisa lina bajeti ya mwaka. Kila idara inahitajika kuweza kufanya bajeti, na idara ambayo haitafanya bajeti ina maana kwamba ni idara ambayo haitatumika na haina ruhusa ya kuweza kutoa pesa katika hazina ya kanisa kwa sababu hawakuandaa bajeti. Ina maana kwamba hawana mpango ya kufanya. Kwa hivi mhazini wa kanisa ataweza kuhakikisha kwamba kila kanisa imekuwa na bajeti yake. Yeye anashirikiana pia na mkuu wa wakili ili kuweza kutayarisha taarifa mbalimbali. Yeye anashirikiana pia na mkuu wa wakili ili kuweza kusaidia washiriki katika udhaifu wa matoleo. Ni yeye pia anatoa ripoti ya fedha zote namna zilivyotumika kanisani. Huyu pia anafanya ukaguzi wa mambo akishirikiana na viongozi wa ngazi za juu kuchunguza namna gani fedha za kanisa ziliweza kutumika. Ni bora mhazini wa kanisa aweze kuwa mkweli, aweze kuwa mwaminifu, aweze kuwa mwadilifu na aweze kuwa muwazi kabisa. Asiwe mtu wa mashaka, asiwe mtu wa gizagiza, kwa sababu hivi vyote vinampunguzia uaminifu. Mhazini wa kanisa ahakikishe ya kwamba fedha zote za kanisa zimefika katika hazina ya kanisa. Na hapa tunaweka mkazo fedha zote: idara ya waimbaji, idara ya watoto, idara ya wamama, idara ya uenezaji wa Injili, idara zote. Hakuna pesa za kanisa ambazo zina haki ya kubaki nje ya hazina ya kanisa. Zote ziingie katika hazina na huko ndiko zitoke zinapotenda kazi. Watu wanafanya makosa wakati ambako idara inakuwa na pesa na inazitunza nje ya mtunza hazina. Hiyo ni ukosefu wa utaratibu, ni bora zote ziweze kuonekana. Anashirikiana na shemasi mkuu na washemasi wengine katika uzoefu wa kuweza kuhesabu pesa za kanisa. Na hii ni wachache ambao wanaifanya kama watunza hazina. Ni wachache ambao wanashiriki wakati ambako pesa za kanisa zinahesabiwa. Pesa za kanisa haingelifaa ziweze kuhesabiwa wakati ambako mtunza hazina hayuko pale na hata mzee wa kanisa hayuko pale. Na jambo la kufahamu ni kwamba pesa za kanisa zinapohesabiwa hazihesabiwe na watu wengi. Wakiwa wengi wasipite Tatu, wasiwe zaidi ya tatu. Na tena hawa watu watatu wasiwe watu wa jamaa moja, wasiwe watu wa jinsia moja. Kama kuna wanaume wawili, mwanamke mmoja aonekane katikati yao. Kama kuna wanawake wawili, mwanaume mmoja aonekane katikati yao. Tena wasichaguliwe kuwa watu wa jamaa moja, na wabadilishwe kila Sabato. Sabato hii waliohesabu ni hawa, Sabato ingine waliohesabu ni hawa. Wasiwe watu wengi, wakiwa wengi wasipite tatu, na mtu wa nne ni mzee wa kanisa, na mtu wa tano ni mhazini wa kanisa, na wale wanatosha kwa kazi hii. Wakimaliza hiyo kazi ya kuhesabu pesa za kanisa, waandike PV, wafanye na bietage na waweze kusinye ili waweze kuiweka sasa, na hii itakuwa wamefanya kazi yao vizuri. Mhazini wa kanisa ahakikishe fedha za kigeni zote zimebadilishwa. Kunaweza kuwa katika maeneo ambako shilingi hazitumike lakini zimetolewa. Ni huyu ambaye kwa ruhusa ya baraza anabadilisha hizo fedha na kuziweka katika fedha zinazotumika kwa kawaida. Kazi ingine ni kuhakikisha kwamba kanisa lina bahasha la kutolea. Kazi ya kuandaa bahasha ni kazi ya mhazini wa kanisa, na kuhakikisha kwamba kila mshiriki wa kanisa amepokea bahasha yake. Kazi ingine ni kuhakikisha kuwa anavyo vitabu vyote ambavyo vinaombwa katika ofisi yake, kama resite, kama kuna kuwa vitabu vingine, kama ni mabode sorti na vingine, hakikisheni kwamba unavyo. Kama kuna vile ambavyo bado haujapokea, uviombe kwa baraza kanisa ili uweze kufanya kazi vizuri. Kukusanya vitabu na kuvitunza kwa utumizi mzuri, hii pia ni kazi yake. Kazi ingine ni mtunzaji wa fedha zote za kanisa pamoja na zile ambazo maidara na mengine wameweza kuzikusanya kanisani. Sio tu matoleo ya satano, matoleo mengine na zaka, lakini hata pia yale ambayo yametoka kwenye maidara mbalimbali. Kazi ingine ni kutembelea washiriki na kuwashukuru kwa moyo wa utoaji wao. Tembelea washiriki na kuwashukuru kwa moyo wa utoaji wao. Hii pia ni kazi ya mtunza hazina. Jambo lingine ni kutunza siri za utoaji wa washiriki mmoja kwa mmoja. Mtunza hazina hana ruhusa ya kuweza kueleza kwamba fulani ametoa hivi, fulani ametoa hivi. Tunza siri za utoaji ya washiriki. Yeye ni mjumbe wa kamati ya uwakili. Wakati kamati ya uwakili inapokaa, mtunza hazina asikose hapo. Yeye pia ni mwofisa wa kanisa, anapanga pia mpango ya mwaka, anapanga pia mpango wa mwaka, anatoa pia elimu ya zaka na sadaka kwa washiriki, na anasimamia utekelezaji wa mipango ya Mungu kwa ukarimu. Wakati kanisa imepanga majengo, imepanga hiki, anayesimamia mpango huu ni mchunga hazina. Kusimamia si kwamba ni yeye atajenga, lakini yanafuatilia mambo yanayohitajika, yatakayonunuliwa, yatakayotumiwa, kama ni katika ujenzi, anaendelea kuyafuatilia vizuri na kutekeleza binafsi kanuni za uwakili kama kiongozi anayetenda kwa mfano, na akitenda hivi atakuwa ametenda kazi vizuri. Na hizi ndizo kazi za muhazini wa kanisa ambazo tumezungumzia hapa, na leo tulikuwa tunazungumzia idara mbili, idara ya katibu wa kanisa na idara ya muhazini wa kanisa ama mchunga hazina. Hivi tena leo tuwatakie kazi njema makatibu wote, tuwatakie kazi njema wahazini wote wa kanisa, na Mungu awabariki kwa ukubali wenu wa kuweza kumtendea kazi. Na kazi hii ambayo mnaenda kuitenda ni kazi itakayowaletea baraka nyingi. Mungu awabariki, na katika muhula huu kupitia nyinyi kama vyombo vyake, kanisa liendelee kusonga mbele na liendelee kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya mashauri haya tena ambayo tumeyapokea kwa watenda kazi pamoja nawe katika kanisa zako. Kwa hivi tunawaombea wahazini, tunawaombea makatibu wa kanisa, wale wote ambao kwa moyo wa utayari wamekubali kutenda kazi hii. Wapatie maarifa zaidi, watakase na wafanye kuwa vyombo vizuri mikononi mwako, ili kupitia wao tena mwaka huu kanisa lako liendelee kubarikiwa. Endelea kuwasimamia na kubariki nyumba zao. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Wakristo tufanye kazi, Tutangaze Injili, tusingoje tena kesho, hatujui yajayo.
Tusingoje tena
Simameni, simameni, he, tangazeni, tangazeni neno lake Bwana kwa walimwengu. Mavunoni mengi, wavunaji ni wachache. He, simameni tutangaze neno kwa walimwengu. Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani.
milima
Milimani panda, mabondeni shuka, watu wakusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe.
wabatizwe.
Simama,